Na sijasema ati huwa nakosa kuisupport juu ni mbaya.
Aha.
Hapana, ni venye tu sipendi.
Okay. Okay.
Oh, hapendi.
Nimekupata.
Sio ati ni mbaya, iko tu sawa.
Ah. Unajua nauliza spiritually. Ah, sijui kama mnanipata. Nauliza, unajua kuna watu walikuwa wanasema kuna Red Devils, kuna watu wengine wanajitanga sijui nini nini, unaona?
Aha.
Kuna watu wanaitanga ma nini? Mipira kwa njia mingi sana wanaziita majina zingine ambazo hazi nini. So that's why
Okay, unajua kama hauko ndani ya kitu huwezi ielewa.
Ni kweli.
Ielewa, si ndio?
Ni kweli.
So mi sielewi mambo na mpira hata spiritual.
Aha. Aha.
Juu sio kitu ambayo niko ndani yake ama nimeweka akili yangu kwenye hiyo mpira.
Ni kweli. Yes. Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Na mmenyamaza aje wadau? Jesse man, mmenyamaza aje? Kutulia tu. Ama ndio nimewaambia hakuna, tumetoka kabla tujakunywa chai. Eh? Suzi unyamazangi hivyo, wewe ni mtu wa kuongea, eh?
You know the cause. Ni baridi na bidi tu kila mtu amenyamaza.
Ndio hiyo sasa. Sijui prophetess anafa.
But we are good.
We are picking prophetess in a few. Nimesema tukaribia tungerekodi safari ndefu sana, but let me see what can be done here.
Profesa anakaa mbali.
Unajua huku ni kuzuri juu kuna privacy.
Maybe tumepata ka road trip.
Ka road trip.
Kaburi.
Yaani unakuja kuchukua prophetess msemange ni ka road trip. Wacha ni mcall muulize amefika wapi. Aya. Oh God, oh God, oh God.
Lakini weather ya leo imechange.
Na kuna kabaridi.
Kama ni place.
Sijui kama mahali penye nimepark ni pazuri.
Eh?
Mtumishi?
Eh.
Yes, mambo vipi? Bwana asifiwe.
Amen.
Umetungojea sana. Uko wapi?
Iko hapa karibu na mahali nilikuwa, ndio nateremka tu polepole juu mmeniweka sana.
Ehe. Ulikuwa umefika hapa chini ukatukosa?
Eh.
Unajua sasa hizi gari si zetu, zinakuanga za nini? Eh? Zinakuanga ni za kuumbwa na kutengenezwa na binadamu.
Okay. But hope mmefika.
Tuko hapa chini. Tokea.
Okay. Okay.
Namuweka hapa sana. Unajua hapa mtu anaweza kaa hadi aonekane yeye ni mwizi. But at least anaelewa. Unajua place kama hii iko na privacy, hakuna mtu mwenye anaweza kuja hapa hata kumsuspect kwenye anaishi.
Na privacy. Hii ni place poa, hata utaweza pata kashamba.
Huku ziko.
Ni place poa.
Oh.
Bei nayo najua huku.
Bei ai huku shamba zinini hiki.
Ni hot cake.
Huku.
Hapa wajajazana vile.
Aki anaweza kuwa ako wapi? Nirudi nyuma. Hapa ni pabaya. Ndio ule? Ah, ndio ule. Ni kweli tulikuwa tumemweka. Kweli? Kweli tulikuwa tumemweka.
Unajua hizi gari si kama mtu. Challenge ni mingi kwa barabara.
Prophetess, unaweza kaa pande hii ingine? Ah, anakaa pande hii. Oh.
Mahali tu unataka kwa comfortable.
Fungulia. Bwana asifiwe. Uko aje? Tumekuweka sana? Ai, pole pole pole.
Habari zenu?
Nzuri sana. Unajua ni gari, gari ndio inakuanga at least iko na mambo mingi sana.
Umeniweka sana sana leo.
Lakini at least tumefika. Yes, now we can proceed na safari at least.
Okay.
Yes.
Nimeshukuru.
Yes.
Naendelea aje?
Tuko salama? Yes.
Mimi Uko salama?
Unajua wewe nimekuzoea. Kitu ya kwanza kabla tuende, nakwanga ukisema lazima tuombe unless uko ulibadilisha.
Kunizoea kiaje? Haya, hapana, hiyo nayo sibadiliki.
Okay. Na tuta record Jesse shika wekea prophetess atuombeshe. Yes. Ndio. Mambo ikuwe. Okay. Utatuombesha mtu. Jesse tu mmoja.
Oh, okay.
Yes.
Suzy, uko aje?
Yeah. Niko poa.
Sijai kukuona live.
Hata mi sijai kuona one on one.
Guy, mjai meet na prophetess?
Imagine hatujawahi.
Hapana.
Guy.
Hata nashangaa.
Na venye nasemanga mshaionana.
Ah ah.
This is the first time kuonana na yeye.
Aya, me I didn't know that.
Tumepatana leo.
By the way, hata ile siku yenye alikujanga kwa ofisi live. By the way, nakumbuka huku kuwa pia Suzy.
Suzy sijawahi kutana na yeye.
Hatujaipatana one on one. Pleasure to meet you, Prophetess.
Nice to see you too.
Yes.
Okay, ningeomba tujipeleke mbele ya Mungu ili tukuwe na safari mzuri, na siku ya leo pia tuikabidhi mikononi mwa Mungu.
Yes. Ni kweli.
Ningeomba tufunge macho, tushukuru.
Yes.
Baba wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako adhuhuri ya siku ya leo, tukikuabudu Bwana, tukikuinua, tukisema wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante Baba wetu wa mbinguni, tulipoanza safari ya siku ya leo umekuwa pamoja nasi Bwana, umejidhihirisha katika maisha yetu Bwana. Asante kwa siku ya leo Bwana, kwa sababu umetupatanisha mara ingine Jehova Bwana, tunasema upokee sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoelekea na huduma ya siku ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunaomba utuongoze, utuelekeze katika uaminifu wako Bwana. Tunaomba tusijiongoze kwa jambo lolote Bwana, ili Baba Roho wako Mtakatifu anihudumie Jehova atakavyo ilingane tu na mapenzi yako Jehova Mungu. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana, unastahili Baba wetu wa mbinguni na hakuna Mungu kama wewe Bwana. Asante kwa sababu ya Samaa Bwana, amekuwa akinigojea Bwana na tumepatana kwa ajili ya neema zako Bwana. Tunasema ni asante, upokee sifa na utukufu katika jina la Yesu. Huduma ya siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunaomba utuonekanie kwa kila jambo Jehova, utuhudumie Baba kwa kila jambo Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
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 Asante sana. Nyumba inakupelekaje ile? Umbu ilipungua?
Hey, what Sama?
Eh? Eh?
Huku bado tunasumbuana lakini kwa sahii sio mingi kama before.
Okay. Ah.
Eh.
Sasa nilienda kwa ule pastor, ule mama.
Aha. Uliniambia unaenda huko.
Nikaenda nikaona kanisa.
Aha.
Sasa nikasema ni vizuri nikupeleke at least hata wewe uende tuombe.
Aha.
Yes, na Mungu anatenda.
Ametenda.
Mungu ashatenda.
Tunashukuru.
Na tunaamini kila kitu itakuwa mzuri.
Itakuwa sawa.
Yes.
Yote ambayo Mungu amenena lazima atimize.
Ni kweli.
Najua alinena kanisa litajengwa hata kama kutakuwa na ungumu bado litasimama.
Yes. Hakuna kazi rahisi.
Hakuna kazi rahisi.
Nilikuwa naambia kina Suzie na kina Jesse.
Aha.
Kazi yote yenye yote inahusu mambo ya huduma inakuanga kazi moja yenye inakuwa ngumu sana.
Ah. Si unajua shetani afurahii. Anajua hiyo ni madhabahu ya Mungu inajengwa.
Nafurahia hii. Yes.
Sasa naye hawezi furahia, lazima alete piganishi.
Yes.
Eh.
Sasa ni huko maeneo ya Kamba Githunguri.
Oh, kunaitwa Kamba.
Kunaitwa Kamba, kunaitwa pande ya Gathangari.
Okay.
Yes.
Najua sijaifika Githunguri.
Huyo mama alikuwa ananiambia aliniona kwa mtandao na akahimizwa kwamba anaweza mjengea kanisa.
Aha.
Amekuwa akinipigia simu sana kwa muda. So wakati ulikuja na ukaprophesy,
Aha. Mm.
nilijua kwamba Mungu alikuwa ameongea kwa njia. Unajua ni vizuri kusikiza kitu inajulikana kama confirmation.
Nikwambia hadi unabishana na Mungu. Unakataa kutii sauti yake.
Yes.
Naona ni kama tu jambo la kawaida. Hapana. Mungu akikupea mzigo lazima ukuwe mwaminifu.
Aha. Yes. Sasa hapa ni tunaingilia hapa.
Eh. Aha.
Yes, hapa ndio tunaingilia hapa panaitwa njia ya kuingia Sunrise.
Okay. Sasa mjengo mmeanza?
Si kwanza tunaanza kumwaga material.
Okay.
Tunamwaga kwanza material.
Mhm.
Hai, mtumishi, unajua si ati unajua mnaonanga nikiwa milionea.
Sasa wewe ni milionea. Sama umebarikiwa kubali. Sema amen.
Amen, amen. Mimi nategemea watu wawili wa nini? Watu wangu wananisupport kidogo kidogo hadi tupate nini?
Mhm.
Pesa.
Kupata hiyo nini?
Itapatikana katika jina la Yesu.
Tupate mawe lori kadhaa. Kama saizi huko naona kunahitaji lori kama 4 za mawe za kupandisha. Alafu pia tutahitaji mawe lori 2 za foundation. Kuna mchanga na kokoto. Hapo tunahitaji lori 3 za mchanga, lori 3 za mawe. Alafu sasa tuanze kununua kwa simiti. Tena alafu tena unajua kuna pesa ya wafanyikazi.
Okay. Eh,
Yes, so ni kazi.
ni kazi lakini
Ni kazi ngumu sana. Lakini leo nakuwa nikiexpect lori moja ya mawe.
Okay.
Yes, yenye ilinunuliwa na ule rafiki yetu ule wa US.
Oh, okay.
Ule anaitwa Muirori. Yes, so na kuna madam mwingine pia aliniambia atatusupport. Tunangojea.
Sinaona watu nao Mungu atazidi kuwainua.
Yes.
Eh.
Tunaamini hivyo. Yes.
Mambo itakuwa sawa.
Mambo itakuwa vizuri. Ndio nilisema hata ukirudi Nanyuki. Kwani saizi unajua Mungu anaweza kuwa alikuita kwa mitandao ukuje tu uhudumie watu ambao wako kwenye mtandao. Na pengine Mungu anatutumia sisi, wewe kuwa unafikia watu wengi sana.
Eh, hiyo ni kweli kabisa. Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo.
Aha.
Eh.
Kama nilikuwa nakwambia wale watu ambao wanakuhitaji saa hii waombee, ni watu wengi sana. So hata tukimaliza hii kesi ya Lagat, kila kitu inaenda kuwa nzuri sana.
Tutawaombea. Although tunaendelea na kuwaombea pia. Sasa kuna wenye tutaonana nao after kesi ya Lang'ata.
Aha. Okay.
Eh.
Yes, nimeambiwa kuwe patient na they wait upon the Lord. They see what the Lord will do.
Eh.
Yes, kuna watu hata wanapiga simu wanasema Samaritan, pengine hiyo ni mambo. Nimesema tuende ndio wale watu ambao unajua kuna kuanga na Doubting Thomas. Kuna mtu anaponywa, mtu anaponywa lakini haamini hata ameponywa.
Hawa wakosangi kutoka kitambo. Eh.
Unaona?
Ndio unaonanga tunawashikilia imani.
Yes.
Eh.
Imani ni kitu muhimu sana.
Ukiona mtu imani yake iko chini, inabidi umshikilie imani.
Yes.
Eh. Kuna mtu hata anakuitaga umuombee, lakini haamini bado unamuombea.
Ni kweli.
Eh, sasa unamshikilia tu imani.
I'm very much excited nini? Unaona venye huku kumejengwa.
Nimeona. Although sijaifika huku.
Ujai kuja wewe, unajua watu wananyuki.
Sisi ni watu wa mwisho wa reli.
Mmezoea mwisho wa reli. Kule kizungu ililand ikiwa ya kwanza.
Ndio huko.
Yes, na we thank God. Hii ni Kenya yetu. Tunashukuru venye iko.
Inabidi tushukuru na tuiombee sana.
Na tuombee pia, tuombee sana Kenya. Unaona sasa hii mambo ya nini imeingia sasa. Ha?
Mambo ya
Hii mambo ya tuombee mambo ya serikali. Tuombee Kenya yetu.
serikali yetu lazima tuiombee. Mungu awapee hekima.
Nilisikia hii ugonjwa inaitwaje? Jesse, Susi inaitwaje hii ugonjwa hii?
Ebola.
Ebola.
Oh, venye inaletwa.
Wenye inaenda hivyo ikiletangwa ati Kenya ndio kumetengenezwa quarantine. Okay, mimi si mtu wa politics, sipendi sana.
Eh.
Lakini tuombee Kenya yetu sana. Juu hujui hiyo quarantine ikiletwa nini itafanyika.
Huwezi jua.
Let us pray for our country. Ndio Mungu aweze kutuonekania atulinde kulingana, because ukishikwa na Ebola, wewe kuisha, hiyo ni ugonjwa wa kuua.
Hiyo ni ya kuua, hiyo ni ya kumaliza.
Na unajua haina tiba saa hii. So God will.
Lakini hata wapange mabaya, Mungu atatupigania.
Ni kweli. Kweli. Hawa wanapiganga story lakini wakisikia mtumishi ameingia wananyamaza.
Nani? Kina Jesse.
Suzi! Sijawazoea hivyo. Inaonekana
Kuna vile weather nimesikia imechange.
Suzi, kwani unaogopa mtumishi ama ni nini?
Hadi atmosphere imechange.
Hapana.
Bana, usiogope.
Venye hapa tunachapanga story. Tukwange tumeboeka hivyo.
Na venye ametulia mpaka Jesse ametulia. Huwezi sema anaongeanga.
Ai, kwanza Jesse ni mtu wa kuongea sana.
Eh, ama politics ndio anapenda sana.
Sana sana sana.
Anaongeleanga nini sana?
Huyu mambo yake ni ngumu sana. Hata huwezi jua chenye anatakanga.
Lakini wacha nikwambie, sai right now Jesse bado anaomboleza. Unajua nini kikombe ilienda.
Oh, watu wa Arsenal.
So Jesse namwambia tuko na EPL.
Oh, aya. Jesse, pole sana.
Tuko na EPL.
Jesse changamka. Eh?
Watu wa Arsenal bana, mambo ya mpira.
So anaombeleza tu mambo ya football.
Yes. Na nikuulize nani prophetess?
Hiyo mambo na football.
Spiritually. Mpira ni mbaya?
Sio mbaya.
Like wewe una supporting timu gani?
Si supporting any.
Eh?
Eh.
Sasa nimeuliza kama tunafanyaje vibaya.
Okay, hamfanyangi vibaya, lakini kwangu hakuna, okay, kuna mambo zingine sifai kujiingiza.
Aha. Okay.
Naona mambo kama hizo,
Oh.
Aha.
mambo kama siasa, Mimi hutanipata ati na support upande huu ama huu.
Aha. Ehe.
Kazi yangu ni kuwaombea tu.
Ni kweli.
Oh.
Eh, ushinde, ushindwe.
Kule kutashinda kushinde. Kule kutashindwa. Unajua watu walikuwa wanasema
Najua asiyekubali kushindwa sio mshindani.
na sikuokoka, pengine watu wanasemanga ime. So sisi tunakoseanga wakati tuna support Arsenal, kuna watu wa Man U, wa Chelsea.
Sama, hujanielewa.
Aha.
Sijasema ni vibaya.
Aha.
Tuko pamoja.
Aha.
Na sio vibaya kuisupport kulingana na Sama.
Ah, okay.
Na sijasema ati huwa nakosa kuisupport juu ni mbaya.
Oh. Aha.
Hapana.
Okay.
Ni venye tu sipendi.
Oh,
Okay.
Eh,
hapendi.
Nimekupata.
sio ati ni mbaya, iko tu sawa.
Mhm. Ah.
Eh.
Unajua nauliza spiritually.
Mm.
Ah, sijui kama mnanipata. Nauliza, unajua kuna watu walikuwa wanasema kuna Red Devils, kuna watu wengine wanajitanga sijui nini nini, unaona?
Na aha.
Kuna watu wanaitanga ma nini mipira kwa njia mingi sana, wanaziita majina zingine ambazo hazinini. So that's why
Okay, unajua kama hauko ndani ya kitu huwezi ielewa.
Ni kweli.
Ielewa, si ndio?
Ni kweli.
So mi sielewi mambo na mpira hata spiritual.
Aha. Aha.
Juu sio kitu ambayo niko ndani yake ama nimeweka akili yangu kwenye hiyo mpira.
Ni kweli. Yes. Aha.
Nikiweka nitake kujua, nitajua.
Aha. Aha. Ah.
Lakini juu hainihusu, sina shughuli for now.
Aha. Okay.
Eh.
Ah. Si mbaya. So tuendelee kusupport watu wa Arsenal hadi next season.
Si, hapo sasa. So Jesse,
Muendelee kuwa support.
Next season.
shikilia ni yetu.
Hope next season itakuwa yetu.
Ai, kama tumechukua EPL, hizi zingine ni kidogo.
Next season yetu.
Na wachezaji wenyu mnawaombeanga ama
So usi give up.
Sasa
ni kuenjoy tu?
Sana. Huwa tunawaombea by the way.
mimi sijaiombea hata moja, hii ndio ongea
Mimi huenda
Sasa si unaona na
ukweli.
wacha nikwambie mi prophetess.
unasema wewe ni fan wa Arsenal.
Mi naendanga na natoa sadaka purposely because of Arsenal.
Eh. Acha.
Ah, good. Sasa wewe ni fan mzuri.
Wewe ni fan.
Eh.
Ama nakosea?
Ah, ah, unafanya vizuri.
Oh.
Eh.
Sasa mimi unajua mimi nilikuwa nimeanza
Unajua imani, kila mtu ako na imani yake.
kuombea jamaa anaitwa Saliba. Kaona hiyo maombi wacha nipeleke niombee mtu mwingine mgonjwa.
Sasa kwa nini?
Jua hao ni okay, wako sawa. Okay. Sitaombea watu.
Ati hutaombea watu Samaritan?
Eh.
Kwa nini hutaki kuombea watu?
Ah, okay, sitaombea mtu sijui. Unajua heri hiyo maombi niombee mtu mwenye ni mgonjwa.
But remember, hii ni kitu yenye una support.
Hata yeye bado anahitaji. Eh, hata yeye ako na mahitaji bado.
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Eh, Sama, nilikuwa naomba unisimamishe hapa, sijui kama nitakuwa nimekusumbua.
Unisimamisha kwa nini? Si tunaenda kwenye tunaenda church kwa mbele. Eh.
Before tufike hapo, acha tuombe kidogo tafadhali.
Okay.
Tuachane na mambo ya mipira sasa.
Okay.
Nimesikia haiendani.
Yeah.
Sawa.
Eh, tunaweza omba.
Okay.
Baba wetu wa mbinguni, asante Baba kwa wema na fadhili zako, tunakuinua, tunakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa siku ya leo, asante kwa huduma ya siku ya leo. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa na kupewa sifa, Baba yetu wa mbinguni. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tunapoanza huduma ya siku ya leo Bwana, naomba ninenewe na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Chukua ushukani Baba wetu wa mbinguni kuanzia sasa Baba, tunapoendelea Baba, tunahitaji nguvu zako Baba wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Asante Jehova, ninakuinua na ninakuabudu. Asante Bwana, unastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kushukuru. Amen. Sama, sasa hii ni area gani?
Hapa I think hapa panaitwa, I think ni nini kunaitwa aje? Giatheiko.
Si ni Yadheko. Eh.
Giatheko.
Okay.
Giatheko ni mahali ambapo sijui sana, lakini ukienda hivi unatokea Githunguri.
But ni place safe?
Tuko very safe, very safe.
Okay.
Huko hakuna shida ya kupora na kitu kama hiyo. Na hakuna kitu mbaya. Kwani kuna shida?
Kidogo.
Okay.
Okay, nilikuwa naombea kazi yako.
Okay.
Najua uliniambia ulishika yule mwenye alikuwa ni msaliti.
Huyo alishika. Huyo tulishika.
Nilijua sitakwambia ni nani mpaka ujichunguzie.
We.
Nione kama utampata.
Tulimpata ni madam alikuwa anaosha. Yes, ni madam wetu ambaye anatuosheanga.
Okay.
Amekuwa mtu tumekuwa tukisaidia.
Okay.
Na tuko tunajua kwamba anatumika na hiyo njia na MCA.
Oh.
So huyo tulishika na mambo ikakuwa vizuri. Nilikuwa nataka kumfungulia kesi lakini venye tuliongeongea tukaona hakuna haja.
Hapana, sio vizuri. Nilikwambia ukipata jambo ambalo Roho Mtakatifu amenena, achana na mambo za makesi.
Okay.
Inafaa ukuwe na hekima na ukuwe na roho pia ya kusameheana, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, yeah.
Najua ukishika mtu na ashakubali makosa yake, hata heri umsamehe na umuondoe kwenye kazi yako.
Ni kweli.
Kuliko mambo na mapolisi na nini. Sawa? So, mi nimekuwa nikiombea hiyo kazi yako na kuna mambo kadhaa nimekuwa nikinenewa kuhusu kazi yako. So, pia naomba nipatane na hawa wafanyikazi wako.
Okay.
Sijui itakuwaje.
Tutaorganize siku ambayo maybe mnaweza kutana ongea na wao. Yes, lakini I hope hakuna msaliti tena.
Hapana, kwa saizi hakuna msaliti, but mambo kuna tumambo tu wewe, tumambo kadhaa tunaendelea. Unajua ni vizuri kuongea na watu kwanza ndio ujue venye kunaendelea. Unajua kuna vita pia. Na ni vizuri kuongea na mtu usikie venye mtaongea, tujue what next. Yeah, so ungeniruhusu kidogo ningeshuka. Suzi, unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Uko poa? Uko sure uko sawa?
Niko fine kabisa.
Okay.
Yes.
Prophetess, kwani kuna shida? Unajua ukianza hivyo unakuanga na kuogopa.
Hapana, hakuna shida.
Ukianza hivyo
Hapana, hakuna shida.
kama kuna msaliti sema.
Si nimekwambia sijai kutana na Suzi. Sasa nimefurahia venye nimepatana nao siku ya leo. Na yenye imefanya hata nishangae sana ni kuwahusu kwanza sana sana Suzi. Niko na huduma yake.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.